Unafahamu tulipotoka tushakuwa na undugu mkubwa ulioshibana Zungu. Unajua hilo. Kwa hiyo kuhusu huyu mchumba wako, naamini akifika tutajaribu kufanya namna itakavyowezekana ili mradi tumuoe. Na kuhakikishia. Na kuhakikishia mama.
Kaka Fishi, kwa namna moja ama nyingine mimi nakuaminia sana. Wewe ni mtu wa mipango, na pia mipango yako na ya kwangu woga hainaga tofauti sana. Na kingine, unajua kabisa huyu mwanamke jinsi alivyonikaa hapa na jinsi nilivyomkaa hapa yeye. Sasa mambo ni bam bam.
Nafahamu
Basi tukikaa katikati hivi tunaoana.
mnatengeneza watoto. Kwa hiyo undugu wetu ni undugu wa damu. Na naamini hakuna kitu kinashindikana chini ya jua, haswa akiwepo mnyama Fishi kwenye ardhi hii. Nakuahidi hamna kitu kinashindikana nikiwepo mimi mnyama Fishi.
Nyama fish.
Baby, baby.
Baby baby.
Oh, mambo.
Karibu.
Shem.
Aya, karibu mama.
Asante.
Sasa brother, hebu jisogezee kiti kidogo.
Mambo Shem.
Salama tu. Nishasahau na kitu wewe.
Kaa hapa kaka.
Yaani brother wewe. Yaani hapa hii yote ni kunikataza mimi nitoe mkono.
Mbona ulisema mnakuja na marafiki zako wawili, mbona yuko peke yake?
Tena kidogo ananipigia simu mwenyewe. Hetwi. Bwana we. Hello. Ndiyo kaka. Umeshafika hapo njia panda eh? Hata shemeji yako alikuwa anakuulizia pia.
Mwambie aje.
Kabisa kabisa. Haya kaka, nakuja sasa hivi.
Mchukue.
Sasa hivi nakuja.
Kamlete.
Haya kaka.
Kamlete.
Sasa ngoja nichukue kitu ndani kwanza.
Vipi?
Niambie Shem.
Safi.
Sasa ngoja nikampokee.
Aya, poa.
Daza.
Haya.
Naenda kumleta mgeni.
Haya. Salama tu, karibu sana shemeji.
Asante. Nini mbona chungulia?
Nachungulia na vienda hivi.
Bwana shemeji nawe. Ashaondoka huyo. Atarudi sasa hivi.
Nachungulia kwa sababu nina jambo.
Ah, una jambo?
Nina jambo.
Jambo gani?
Shemeji, huyu si ndo anakuoa huyu? Mchumbako.
Ndio.
Pole sana. Pole sana.
Pole ya nini tena?
Kwanza vipi una kifua?
Kifua?
Yaani kutunza mambo, yani kifua namaanisha sio kifua hichi cha nje. Yaani una roho, moyo.
Na.
Una uhakika? Kwanza shemeji, huyu unajua ni ndugu yangu eh? Namjua fika, si ndio hivyo eh? Huyu sio mtu mzuri.
Sio mtu mzuri?
Huyu sio muuaji.
We.
Huyu kashaondoka. Huyu sio muuaji. Na kuhakikishia.
Wewe.
Mimi nakwambia.
Kwa nini?
Mimi Zungu bwana nimekaa naye muda mrefu namfahamu vizuri. Ni mtu wangu wa karibu. Aliwahi kumpa mke wa mtu mimba. Pa! Yule mwanamke akaja akamwambia akakataa, akampa mwanafunzi mimba, akapelekwa polisi. Aliyokuja kumsaidia ni ndugu yake Glory, ni askari.
We.
Mimi sinamjua.
Na jinsi alivyo. Aje.
Mbona dogo hilo? Hilo mbona dogo?
Kumbe nilikuwa naingia kwenye shimo.
Shimo, mbona shimo dogo? Shimo kubwa ni hili hapa. Ukoo wao mzima wote. Ndugu bibi yake mza mama, bibi mza bibi, bibi mza yule bibi upande wa bibi. Ni wachawi wote.
Wachawi.
Yaani mfano akakuchukua hapa akakupeleka Singida kukutambulisha. Ndugu zake wote wana macho mekundu. Alafu sasa kila nyumba, kila nyumba, kila nyumba, kila kuna mtoto ana matege, kuna mtoto ana sikoseli, kuna mtoto ana kifafa. Sasa hiyo familia nzuri? Hiyo familia nzuri?
Siwezi.
Nzuri.
Siwezi.
Sasa utakubalije? Kubwa kuliko sasa. Kubwa kuliko sasa. Na wasiwasi huyu atakuwa na ukimwi.
Ukimwi?
Na Huruma sana sana sana.
Kumbe ndo jinsi alivyo. Mungu wangu, nilikuwa sijui.
Wewe unafanya tathmini kwanza. Unaolewa na mtu ambaye hata hujawahi kufanya tathmini yoyote. Ya nini? Mimi nakuonea huruma sana.
Ulichokuwa unakitaka eh? Pumbavu wewe. Mambo vipi? Naitwa Zungu, msanii wa comedy. Ni follow kwenye Instagram zungu2_. Oya, sikia mwanangu. Usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie.
Mambo vipi? Naitwa Fishboy. Mimi ni msanii wa comedy. Ni follow Instagram FishboyTZ. Mtani wanasema usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie.
Mambo vipi? Naitwa Rehema, ni msanii wa comedy. Usisahau kunifollow Instagram RehemaOG95. Washikaji wanasema usikubali kufumaniwa, jitahidi ufumanie. Usisahau kusubscribe chaneli yetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu.